Mwimbaji star Diamond Platnumz kutokea Bongo ameacha maswali mtandaoni na kuinua gumzo baada ya kuposti maneno ambayo yamesomeka kama ni dongo ama kutupia jiwe gizani, na huenda atakuwa amemlenga msanii mwenzie. Diamond ambaye kupitia Insta story yake ameposti maneno ambayo yanasomeka hivi: acheni maisha ya kufeki kwa ajili ya sifa, maana feki havidumu na mwisho wake ni aibu. Hiyo ni Diamond ameposti baada ya kuambatanisha na picha ambayo ni screenshot ya picha ya video yake ambayo inaitwa Iyo, ambayo amemshirikisha mkali kutokea South Africa Focalistic, ambayo video hiyo iko YouTube zaidi ya wiki 3 na ina views zaidi ya milioni 7. So Diamond akaposti ikionyesha kwamba wimbo wake una zaidi ya milioni 7 views, lakini pia una wiki 3 tu, ndio akaambatanisha na maneno hayo. Sasa waja wataalamu wa mambo wa mtandaoni pia wakaanza kugoogle na kuanza kujiuliza maswali, Diamond atakuwa amemlenga nani? Ikumbukwe Diamond amekuwa akihusishanishwa kwenye ushindanishwaji wa kikazi au kimuziki na wasanii kama Harmonize, Alikiba pamoja na wengine. Hivyo ikawafanya watu wakaanza kupita kwenye akaunti za YouTube za msanii Alikiba pamoja na Harmonize, ambapo kwa wiki 3 hizo hizo ambazo Diamond aliachilia wimbo wake huo wa Iyo, pia Alikiba naye alikuwa ameachilia wimbo wa Jealous. Views wa Alikiba ni milioni 6,900,000, yani zaidi ya milioni 6,900,000 views kwenye huo wimbo wake ambao unaitwa Jealous alomshirikisha mkali Mayorkun. Na watu wakakuishia hapo, wakaendelea wakapita na kwenye page ya YouTube ya kwake msanii Harmonize, ambapo wimbo ambao aliuachia wiki 2 zilizopita ulikuwa ni remix ambayo alikuwa ameshirikiana na DJ Obza ya wimbo ambao unaitwa Magda Kiwe, ambao tayari una views zaidi ya milioni 3,600,000 huko YouTube. So watu wakaangalia hizo video mbili wakaona hii moja ya Alikiba Jealous ina milioni 6,900,000 wiki 3. Hii ya Harmonize ina milioni 3,600,000 zaidi ya wiki 2. Alafu akaja kwenye hii ya hiyo ambayo Diamond alipost una zaidi ya milioni 7 kwa wiki 3. So bado watu wanabaki na maswali ya kwamba huenda Diamond atakuwa amemtupia jiwe hili nani? Harmonize mwenye wimbo ambao una wiki 2 YouTube ukiwa na views milioni 3, ama Alikiba ambaye ana video yenye wiki 3 huko YouTube ikiwa na views milioni 6. Dropisha komenti yako hapo chini kama una lolote, lakini pia na sisi tunaingia kazini. Tutakapopata majibu zaidi, aidha kwa kupata uthibitisho kutoka kwa watatu hawa, tutakuletea hapa hapa. Hii hapa ni Ayo TV ENT, mimi naitwa Vidox.